Vazi lako Elohimu, nayo maisha yangu kayabadilisha, nimekujua. Hosenu tena kwa uhai nitakulipa. Mie nitaubeba mzigo wako Rabi, kwa kuwa mzigo wako ni mwepesi sana, nira yako ni laini. Ee Masia, natamani nifanane nawe siku zote. Wewe ndiye Mungu hubadiliki. Rohi Baba yangu nakuabudu, uaminifu wako una kipimo, nayo matendo yako ninayajua. Wewe ndiye Mungu hubadiliki. Rohi Baba yangu nakuabudu, uaminifu wako una kipimo, nayo matendo yako ninayajua. Nilikuwa mtoto, sasa mimi mzee, sijaona siku moja umenitenga visiwani kama mboni zako, hesabu za mbele yangu waielewa. Wewe ndiye Mungu hubadiliki. Rohi Baba yangu nakuabudu, uaminifu wako una kipimo, nayo matendo yako ninayajua. Wewe ndiye Mungu hubadiliki. Rohi Baba yangu nakuabudu, uaminifu wako una kipimo, nayo matendo yako ninayajua. Sasa egemeza jibu langu, pumzi ya uhai wangu, tegemeo langu, huna mwisho, huna mwanzo yawe, natamani nifanane nawe siku zote. Wewe ndiye Mungu hubadiliki. Rohi Baba yangu nakuabudu, uaminifu wako una kipimo, nayo matendo yako ninayajua. Wewe ndiye Mungu hubadiliki. Rohi Baba yangu nakuabudu, uaminifu wako una kipimo, nayo matendo yako ninayajua. Nayo matendo yako ninayajua.
Amen, amen, amen. Tunajua matendo yake Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Mungu wetu asiyebadilika. Amen. Na tunajua matendo yake. Tugeukie jirani yako muulize, unajua matendo ya Bwana? Amen. Vizuri kuwa na hesabu. Hivyo tunasema kwa hiyo wimbo, tunahesabu matendo ya Bwana katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Wanaotutazama kutoka nyumbani ama mahali waliko, tunawakaribisha kwa ibada yetu ya pili, Ibada ya Kiswahili tuweze kubarikiwa pamoja. Bwana apewe sifa. Na kwa majina kamili naitwa Ifrashi Muriithi na nimeokoka mchana wa leo. Kristo ni Bwana. Amen. Kwa sababu kwa ushuhuda walishinda na sisi tunashinda kwa ushuhuda. Amen. Vizuri kuwa na ushuhuda, ni vizuri kuhesabu, kusema ile Mungu amekutendea. Asubuhi ya leo ningependa kukukaribisha kwa ibada ya pili tuweze kuendelea. Geukia jirani yako mwambie karibu kwa ibada ya pili. Amen. Mwambie ni ibada ya Kiswahili. Kuna joto lakini sitalala na sitasinzia. Bwana apewe sifa. Kwa sababu waliposinzia, walipolala, adui alifanya nini? Bwana apewe sifa. Amen. Hatutaki magugu sisi. Amen. Amen. Wacha tuombe. Baba yetu, tunakushukuru mchana wa leo kwa sababu kwa ni mwema. Asante kwa neno lako ambalo umetayarisha, umeandaa kwa sababu ya kila mmoja wetu, tukaweze kujifundisha, tukaweze kujua Bwana kusudi lako katika maisha yetu. Nena nasi mchana wa leo, timiza ulilokusudia Roho wa Mungu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Bwana Yesu ainuliwe. Ningependa tusome Mathayo 12, Mathayo 12 mstari wa 29. Biblia inasema, ama awezaye mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Bwana apewe sifa. Amen. Yesu ndiye ananena haya maneno, anasema unahitaji ukikusudia kwenda kwa mwenye nguvu, kunyakua vitu zake, kuchukua vitu zake, kuviteka vyombo vyake, jambo la kwanza unahitaji kufanya ni kumfunga. Amen. Biblia inasema kwamba ni mwenye nguvu, kwa hivyo si mtu wa kawaida. Biblia inatambua kwamba ana uwezo fulani, ana mamlaka fulani. Kwa hivyo si kutembea tu na kuingia na kuchukua vyombo vyake ama vifaa vyake ama vitu vyake. Bwana Yesu ainuliwe. Na wiki iliyopita tulifundishwa mahali hapa kuhusu majitu na kukabiliana nayo na kuyamaliza. Bwana apewe sifa. Tukaambiwa kwamba kuna majitu. Uliza jirani yako, majitu uliyatambua? Amen. Ama tulifundishwa tu na ukasahau majitu? Muulize tena, majitu uliyatambua? Amen. Ulienda next level, ulienda ulikabiliana nao. Anasemaje? Amen. Anapambana nayo. Bwana apewe sifa. Na kusudi la kukabiliana nao majitu ambayo tumewatambua ni kuwamaliza. Amen. Kuwamaliza katika maisha yetu. Tukaambiwa ni kwamba ni sisi wenyewe, kwa sababu tunayafahamu yale majitu, ni sisi wenyewe tutakabiliana nayo. Bwana apewe sifa. Ni sisi wenyewe tunayafahamu yale majitu tunahitaji kukabiliana nayo. Kwa hivyo hakuna mwingine tumeachia hiyo kazi. Ni jukumu letu, ni jukumu langu kukabiliana nayo majitu ambayo yako mbele yangu. Amen. Na siku ya leo ningesema ni huyu mwenye nguvu. Si jitu ana nguvu jamani. Si mtu wa kawaida, si jambo la kawaida kwetu. Ni kitu kina nguvu zaidi yetu. Bwana apewe sifa. Lakini pia tukaambiwa kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Amen. Ndio kuna majitu, isiwe vitisho ya kutosha. Kuna Mungu upande wetu. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa kuanzia kujua kuna majitu na kushinda jitu. Hapo katikati kuna kazi. Bwana apewe sifa. Ambia jirani yako si kuingia tu na kutoka. Amen. Si kukutana na huyu jitu na kumwambia toka na toke. Kuna kazi kuanzia kumjua huyu jitu na mpaka atoke ama umfunge ndio uweze kumteka nyara, kuna kibarua. Na hapo ndio tunataka tuingie sasa. Bwana apewe sifa.
Kwa sababu Jumapili tulichoambiwa ni kwamba tumeanza vita. Tarumbeta ililia kwamba tuamke tuanze vita, kwa sababu adui yuko, jitu yuko, lakini mpaka tukumbane naye. Bwana apewe sifa. Na kama unaandika, nilikuwa nimepea subject ya somo letu at the battle line, ama katika mstari wa vita. Nafikiria Kiswahili sanifu kama sijakosea, ama utafsiri sawa. Amen. Mstari wa vita inachomaanisha ni kwamba uko upande ule, niko upande huu, tunaanza vita, tunataka tupigane na adui. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa katika ule mstari wa vita, katika mahali pale pa vita, katika ile vita ambayo tunakumbana nayo, katika ile kupigana kwetu, ni mambo gani yanahusika? Ni mambo gani yako pale? Na Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba ukitaka kuteka vitu vya mwenye nguvu, Yesu anatambua kwamba kuna mwenye nguvu mahali. Amen. Kuna mtu ambaye sio wa kawaida, kuna adui ambaye sio wa kawaida. Ambie jirani yako, adui sio wa kawaida. Amen. Anatambua kuna mwenye anaye nguvu, ana nguvu zaidi yako, nguvu zaidi ya zako za kimwili. Bwana apewe sifa. Shetani si kiumbe cha kawaida. Amen. Ukiachiwa wewe katika mwili wako na yeye anakumaliza sasa, anamaliza na wewe mara moja, si kweli? Kwa hivyo Yesu anasema kuna mwenye nguvu, na anasema, Yesu anasema uko na nia, uko na kusudi. Amen. Kumaliza yule jitu, kuna kusudi kuteka nyara vitu vya mwenye nguvu. Uko na hiyo nia. Nia ni nzuri, Bwana apewe sifa, lakini tuweze kupita zaidi ya kuwa na nia. Unajua kuna ile unaamini Mungu, Mungu jameni, nitaanza kuomba. Mungu jameni, nitaanza kusoma neno. Mungu jameni, mbona hii imenikabiliana na mimi? Yaani sasa unaomboleza, unalialia tu. Amen. Tunapita zaidi ya kulia, tunapita zaidi ya kuomboleza, tunapita zaidi ya kuhurumiwa. Bwana apewe sifa, kwa sababu tushajua kuna jitu na tunahitaji kivyovyote vile, we must. Bwana apewe sifa. Hakuna choice hapa, hakuna chaguo, lazima tuteke vya mwenye nguvu, kwa sababu ni vyetu. Mungu akaambia wana wa Israeli, nendeni nchi nitawapa, iko na majitu, lakini nimewapa. Mahali mtakanyaga nimewapa. Si mpaka ukanyage jameni, ukingoja hapa hautachukua, mpaka ukanyage. Amen. Kwa sababu yeye Mungu amekwambia mpaka uingie pale, lakini amekwambia nitawapa, nishawapa. Amen. Vya mwenye nguvu nimewapa, lakini jambo linalohitajika kufanya ni tukamfunge huyu jitu. Bwana apewe sifa. Tunahitaji tukamfunge. Uliza jirani yako, unajua jitu hata moja? Unajua mwenye nguvu katika maisha yako? Katika hilo jambo unajua mwenye nguvu? Mahali unafanya biashara unajua mwenye nguvu? Bwana apewe sifa. Amen. Katika wale marafiki wako unajua mwenye nguvu? Katika shughuli zako unajua mwenye nguvu? Bwana apewe sifa. Ambia jirani yako, huyu mwenye nguvu mpaka tumteke nyara katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Amen. Hatumwendei huyu mwenye nguvu katika hali ya kawaida, hatuendei kwake tukilialia. Bwana apewe sifa. Unaomboleza, unauliza itawezekanaje, itakuwaje, mimi siwezi. Unaona, unaanzia kwa kushindwa, unaangalia nimeshindwa. Mungu anasema kwamba yeye ako upande wetu, na Biblia inasema kwamba tunahitaji tumfunge huyu mwenye nguvu ndio tuweze kuteka vyombo vyake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vile vyombo tunavyoenda kuteka ni vyetu, tukubaliana hapo kwanza. Bwana apewe sifa. Ile uzima tunaenda kuteka ni wetu, ile afya tunahitaji kutembea nayo ni yetu. Bwana apewe sifa. Ile ushindi tunahitaji ni wetu, ni vile mwenye nguvu amekalia. Bwana apewe sifa. Ni vile mwenye nguvu amezuia. Labda tulikuwa tumelala, labda tulisinzia. Bwana Yesu ainuliwe. Labda tulimpata tayari amemiliki, sisi ni kuja kuchukua. Amen. Kumbuka Mungu alipowatoa wana Israeli Misri, Aliwaambia kwamba nendeni nawapa nchi, lakini haikuwa, ilikuwa na wenyewe. Ambia jirani yako kuna wenyewe mahali pale, lakini ambia jirani yako pia nataka kuwa mwenyewe sasa, katika jina la Yesu. Amen. Unatangaza mimi nataka kuwa mwenyewe, itakuwaje uovu, ubaya, ushirikina, uchawi utawale sehemu wewe ndiye upo? Ambia jirani yako haiwezekani. Amen. Kwa sababu gani? Umemwakilisha mfalme. Amen. Umemwakilisha mwenye nguvu, nguvu zaidi ya yule aliye pale. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana apewe sifa. Unatangaza vita, unaamua sasa ni sasa, na kama sio sasa ni sasa. Amen. One must give the way. Mmoja mpaka aondokee mwingine. Ambia jirani yako, adui mpaka aniondokee, kwa sababu mfalme wa wafalme ni sehemu yangu. Amen. Kwa hivyo lazima tutege vilivyotegwa kwa sababu ni vyetu, tunavidai katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Lakini huyu mwenye nguvu tu, asubuhi tuligundua ni kwamba haumwendei vivi. Tumeambiwa ni mwenye nguvu. Yesu mwenyewe anatambua ni mwenye nguvu, ana uwezo fulani. Lakini Yesu naye akatuambia, nimewapa silaha zenye nguvu, 2 Corinthians 10, zenye nguvu kuangusha ngome, mamlaka yote ya uovu katika jina la Yesu. Amen. Hiyo ndio mamlaka tunayo, hiyo ndio uwezo tulio nao. Na hizo silaha ni zipi? Ningependa tuone mfano wa hizo, ama kati ya hizo silaha tulizopewa. Kati ya hizo silaha ni maombi. Ambia jirani yako maombi. Bwana apewe sifa. Amen. Ambia jirani yako maombi. Ongezea kufunga. Ongezea jirani yako utafunga. Mmoja amesema atajaribu. Bwana apewe sifa. Amen. Lakini unajua adui hajaribu kuvamia na wewe, huwa anakuvamia kweli. Bwana apewe sifa. Huwa amejituma, amejitolea. Amejituma na amejitolea kwa sababu wewe unasumbua yeye kila siku. Anasema wewe ni wangu, wewe ni sehemu yangu, wewe uko katika hesabu yangu. Anakudai kila siku. Amen. Neno la Mungu linasema unapoombewa mapepo ikitoka ikienda inaenda jangwani, inakaa huko, inazurura zurura, inarudi kuangalia kama pale alipotoka pana mwenyewe. Bwana apewe sifa. Pana inaangalia huko kuna mwenyewe, na saa hii hakuji peke yake, wako wengi. Wakikuta hakuna mwenyewe wanazama, wanakuvamia. Kwa hivyo hatuna choice mpaka tuchukue nafasi yetu, mpaka tuchukue ushukani. Ufalme wa Kwanza 18, Mfalme wa First Kings 18. Amen. Maombi mpaka tuombe. Pastor ametuita maombi. Amen. He has called us unto prayer. Amesema mpaka tupigane vita tushinde. Ametuita kwa sababu kuna we need to pray. Tunahitaji tukaombe. Amen. Mstari wa 41, Yesu, Biblia inasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti mvua tele. Bwana apewe sifa. Kumekuwa na ukavu miaka kadhaa. Huyu mtumishi wa Mungu Eliya ndiye alitangaza kwamba kutakuwa na ukavu, na ila kwa sababu kwa neno langu hakuna mvua. Amen. Amefanya vita, imedhihirika yupi Mungu. Imejulikana Mungu wetu ndiye mwenye nguvu. Ambia Mungu wetu ndiye mwenye nguvu. Bwana apewe sifa. Na ikishajulikana Mungu wako ndiye mwenye nguvu, una ushindi. Bwana apewe sifa. Eliya akasema, akaambia Ahabu, inuka uende, kwa sababu mvua inakuja. Akamwambia enda ukasherekee, enda ukafurahie. Amen. Mstari wa 42. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda njia ya mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifundifundi, akainama hasa uso mpaka magotini. Bwana apewe sifa. Mtumishi wa Mungu ameambia mfalme, ondoka, enda kafurahi, msimu wa kiangazi umeisha. Amen. Si mara nyingi huwa tunasema hivyo. Pastor anatuambia sema nimeshinda, I'm a victor, I have the victory. Bwana apewe sifa.
Amen. Tukimaliza hapo tunatoka. Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini angalia Elia kile alichofanya. Alipoambia mfalme aondoke, kuna mvua, aende akafurahie kuna mvua, akigeukia maombi. Kwa sababu Mungu ndiye alikuwa afungue mbingu. Bwana apewe sifa. Akaenda akaanza maombi, akainama, akaanza kuita Mungu wa mbinguni, akaweza kumjibu, akaweza kutenda. Bwana Yesu ainuliwe. Mstari wa 43. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akamwambia angalia upande wa bahari kama kuna mvua. Naye mtumishi wake akatazama na akasema, sorry. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Nafikiri hapo hapo kazi inakuwa ngumu kidogo. Bwana apewe sifa. Ushaiomba mpaka ukashangaa imekuwaje? Amen. Hapo ndio kazi sasa. Mtumishi wa Mungu ameinama amelitia jina la Mungu. Mungu nisikize, usiniaibishe, tetea jina lako. Alafu anatuma mtumishi wake kwenda tazama. Kama asubuhi tukasema pastor na Twitter hapa tufanye jambo ama tutoe pesa ya kujenga hekalu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa nalipigia simu Pastor Muredi, leo zimeingia ngapi ama mwezi huu? Ni mmoja, ni Korila ametoa peke yake. Bwana apewe sifa. Kumbuka mchungaji ameomba wiki nzima, ameomba mwezi mzima. Amen. Na angalia Elia alichofanya. Naye akanena, enenda tena. Naye akanena, enenda tena mara saba. Bwana apewe sifa. Yaani Elia akazidi kuomba mara saba. Kumbuka aliomba kipindi cha kwanza, akapata ripoti mbaya ama bado haijafanyika. Hakukufa moyo. Uliza jirani yako, huo una give up? Unakufa moyo mapema. Elia akaendelea kuomba. Na kumbuka Elia ni mtumishi wa Mungu. Amen. Mara saba analitia jina la Mungu. Yaani ilihitaji nini mpaka ombe mara saba jameni? Kwa nini mpaka ufunge? Wiki umefunga, wiki ijayo umefunga, mwezi ujao umefunga, mwaka umefunga, mambo ibadiliki. Bwana apewe sifa. Hata unapoomba kama Elia ndio ripoti inakuwa mbaya. Umeombea bwanako aokoke. Unapoomba zaidi sasa ndio kama ni mlevi anaongeza ulevi. Amen. Kama alikuwa anakupiga kofi moja anaongeza kofi ya pili. Ndio anataka ugive up. Anataka ujiuzuru useme potelea mbali, kwani Mungu wewe si unamjua pia? Sasa unanijua. Nafikiri hiyo Mungu ndio ulipanga. Ambia jirani yako Mungu hajapanga hiyo. Bwana apewe sifa. Mungu hajapanga hiyo. Mungu hajapanga ulie. Amen. Amekupangia mema, kilio si sehemu yako. Wewe una ushindi. Lakini Mungu anahitaji you persist. Ndio siku nyingine utakapotoa ushuhuda, niliomba nikaomba na Mungu alitenda. Ukisikia mtu ameacha kuomba kwa sababu ya siku mbili, mkumbushe Elia aliomba mara saba. Amen. Inaweza kuwa ni miaka 7, inaweza kuwa ni siku 7, miezi 7. Bwana apewe sifa. Inaweza kuwa ni masaa 7 umeomba. Kama tunahesabiwa mara 7 inamaanisha Elia aliomba akaondoka. Atuelezewe alikuwa anaenda wapi, ama kinafanyika nini? Anarudi anaomba. Anarudi anaomba. Baada ya mara ya 7, Bwana apewe sifa. Tukaingia mstari wa 44. Ikawa mara ya 7 akasema, amen. After you travail, baada umeshikilia hapo hapo kwa maombi. Amen. Tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Yaani dalili ya matendo ya Mungu inaanza kwa udogo. Bwana apewe sifa. Amen. Imeanza ishara imeonekana. Ishara ishakuwa kwamba anatenda. Alikuwa analewa siku 10, analewa siku moja. Bwana apewe sifa. Amen. Ilikuwa ina washirika walikuwa 10. Leo wameongezeka wamekuwa 30, wamekuwa 1000, tunaamini 1000.
Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Tunajenga hekalu la watu 1,000. Bwana apewe sifa. Lakini kuna ishara ndogo. Hiyo ishara ndogo idhamini, mpendwa. That little, kwa sababu ukikosa kuiona hiyo, Bwana apewe sifa. Na pia mpaka uwe na uwezo wa kuona Mungu ameanza kutenda. Amen. Mpaka uone ameanza kutenda. Akasema, akamwambia mtumishi wake, enenda umwambie Ahabu, tandika, ushuke, ushuke, mvua isikuzuilie. Bwana apewe sifa. Alimwambia mfalme Ahabu kwamba aende aanze kusherekea. Amen. Ahabu anasherekea, mfalme anasherekea, mtumishi wa Mungu ako mlimani anaomba, analitia jina la Mungu, na ishara ilipoonekana akatangaza mvua. Amen. Akatangaza mvua, akasema mvua yaja, ambia mfalme aondoke na farasi wake haraka. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Ambia Mungu anatenda, lakini mpaka tuombe. Amen. Huyu jitu mpaka tumfunge, mpaka tumteke, mpaka tuteke nyara vitu alivyo navyo, mpaka tupigane vita kwa vita, mpaka tushinde, na huyu mwenye nguvu mpaka tumshinde, lakini kwa maombi. Amen. Mpaka tushikilie kwa maombi, tusingoje tuombewe jameni. Wiki jana tukaambiwa ni sisi wenyewe. Kuna masaa utahitaji reinforcement. Bwana apewe sifa. Kuna masaa ya kuitisha reinforcement, but already you are on the battlefield. Unapigana vita tayari, hujalemewa. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Si jibu la Danieli lilijibiwa kwa sababu malaika alitumwa. Amen. Kuna saa Mungu atatuma reinforcement, lakini uko on the battlefield, uko katika mstari wa vita, unapigana, na tutapigana kupitia maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lingine tunahitaji tukaweza kupigana vita ni neno la Mungu. Joshua 6 mstari wa 2. Joshua 6 mstari wa 2. Biblia inasema Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Amen. Ni Mungu anasema, anakuambia kuna neno la Mungu linakuja kwako, anakutangazia jambo. Amen. Anakuambia mimi ni Mungu wako, niko pamoja na wewe. Amen. Anakuambia niko pamoja na wewe. Hiyo ndio Mungu anasema, kuna neno la Mungu kwa jambo lako. Hilo jambo ambalo unapambana nalo, hilo jitu, huyu mwenye nguvu, kuna neno la Mungu. Ambia jirani yako kuna neno la Mungu. Ambia jirani yako tafuta hilo neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna neno la Mungu kwa hilo jambo. Mungu anasema jambo kuhusu hilo jambo. Ni vile wewe hujatambua neno la Mungu. Amen. Kuna kitu Mungu anasema kuhusu mabadiliko ambayo unatarajia. Sorry. Amen. Kuna tumaini fulani uko nalo. Kuna kitu ungependa Mungu atende katika jamii yako, atende katika familia yako, atende katika familia yako, atende katika afya yako, atende katika taifa la Kenya, atende mahali hapa kanisani, atende katika vikundi vyetu hapa kanisani. Kuna vijana, kuna wazee, kuna wamama, kuna kila kikundi mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna huyo mwenye nguvu ambaye ameteka nyara kikundi fulani. Kuna neno la Mungu kuhusu hilo jambo. Tunahitaji kulijua hilo neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji kulijua hilo neno la Mungu. Amen. Mungu anasema niko pamoja na wewe. Amen. Sitakuachilia, sitakupungukia, ninakutangazia ushindi. Amen. Lakini Mungu anazidi kusema, kando na kutangaza ushindi, vita ni vyangu. Bwana apewe sifa. Tupigie Bwana Yesu makofi. Anasema vita ni vyangu wapendwa, si tusipigane, vita ni vyake. Amen. Hiyo uzima unahitaji ni Mungu anapigana. Amen. Yeye ndiye atakupigania. Yeye ndiye anapigana kwa niaba yako, kwa sababu anataka uwe na ushindi, anataka tuwe na ushuhuda katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Tunahitaji tutangaze neno la Mungu, tutangaze hiyo neno la Mungu, hilo neno la Mungu ambalo ametangaza kwa sababu ya hilo jambo. Lakini tutajuaje neno la Mungu tukikosa kuja kufundishwa neno? Bwana apewe sifa.
Mpaka tujipate mahali pa kufundishwa neno, ndipo tukaweze kulifahamu lile neno, ndipo tukaweze kulisema lile neno. Amen. Utasema nimepona kwa sababu unajua Mungu ni mponyaji wako. Amen. Utasema nina ushindi kwa sababu amesema mimi ni Mungu upande wako. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Let's tusome Second Chronicles 20. Tuanzie mstari wa 17. Tuone mtumishi wa Mungu, tunaangalia silaha ambazo tunahitaji. Ni silaha ambazo tumekuwa nazo kila siku, lakini tunajikumbusha, ndipo tukaweze kushinda vita, ndipo tukaweze kumvamia adui. Amen. Kumbuka, hatuangalii silaha za kawaida. Amen. Sio zile tumezoea, sio the conventional weapons. Sauli amezoea kuvaa magwanda mazito. Amen. Amezoea makofia makubwa na zile inaitwa shield, ngao na mkuki. Kama ni siku ya leo tumezoea risasi, tumezoea zile mavifaru. Hizo ndizo tumezoea katika macho yetu ya kawaida. Bwana apewe sifa. Tunaangalia silaha ambazo zitakuwa na nguvu katika maisha yetu. Amen. Hizo ndizo silaha tunaangalia. Daudi akagundua silaha zangu si kama zile za Samueli, za Sauli, sorry. Kwa sababu ukweli ni kwamba kama zile silaha za Sauli zingemsaidia, mbona hakupigana na Goliathi? Ukweli kama zingemfaa, kama zilikuwa zifanye kazi, kwa nini hakuzitumia? Amen. Ni kumaanisha hazifanyi kazi. Amen. Ni kumaanisha ile njia uliyotumia ama inayotumika katika ukawaida haifanyi kazi mpaka uwe na ufunuo tofauti. Bwana apewe sifa. Na Daudi katika ujana wake, amen, ile ule ucheshi wa ujana wake akaokota mawe. Amen, akaokota mawe. Unashangaa mtu amevaa vyuma tena kuna msaidizi unayemwendea kwa mawe. Katika hali ya kawaida haiwezekani. Amen. Wajua adui anajua silaha za kawaida, anajua katika mitindo ya kawaida, lakini Mungu wetu anatumia utofauti. Amen. Alikuwa anakungoja ufunge na uombe na ufunge, anakumbuka unatangaza neno la Mungu. Amen. Akingoja useme neno la Mungu, anapata unaomba unafunga. Bwana apewe sifa. Yaani unampiga chenga kila saa. Hebu tuangalie Second Chronicles 20:17. Hamtahitaji kupigana vita. Bwana apewe sifa. Huyu ni Mungu anasema huhitaji kupigana vita, si vyako. Uko kwa vita ndio, uko katika mstari wa vita, lakini vita si vyako mpendwa. Vita si vyetu kama kanisa. Amen. Ni vita ni vya Mungu. Anasema hamtahitaji kupigana vita. Kile unachohitaji kufanya, jipange. Ambia jirani yako jipange. Amen. Anasema nini? Na hivi sasa hivi tunajipanga. Ambia jirani yako sasa hivi tunajipanga. Bwana apewe sifa. Si mazoezi tunafanya, ni kujipanga. Si kuharibu wakati, tunajipanga. Amen. Tunajipanga kupambana na adui. Wiki ya kufunga, kuomba na kufunga tuliyotangazwa na mchungaji ni ya kujipanga. Bwana apewe sifa. Kusudia kutoka leo kabla tarehe 26 ifike. Kama tumbo yako imezoea chakula kila saa, punguza. Jipange. Kama unakula sahani kubwa, punguza nusu. Bwana apewe sifa. Ndio uko na chakula mingi kwa free, punguza, kula kidogo, ruka meal moja, kula breakfast, ruka lunch, ndio tumbo isije kanena nawe siku ya kuomba na kufunga. Tunajipanga. Bwana apewe sifa. Mungu anahitaji tujipange, tuwe tayari kwa vita. Bwana apewe sifa. Tuwe tayari kwa vita. Amesema nishawapigania, ni mimi napigana vita, si vyenu, lakini mko na jukumu. Jipange, ambie jirani jipange, katika jina la Yesu. Mpaka tujipange. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Simameni. Unajua Mungu akisema simameni, ni kumaanisha anataka uache shughuli kujishughulikia, utulie, kwa sababu ukitulia ndio utasikia sauti ya Mungu, ndio utasikia anasema nini kuhusu lile jambo. Tulia, uache kuhangaika. Amen.
Unapiga simu kila mtu unamuuliza, "Nahitaji kazi jamani, usinitafutie kazi. Ninahitaji. Unasumbua watu. Sumbua Mungu wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Liitie jina la Mungu. Amen. Kabla hujakimbilia mahospitali, liitie jina la Mungu kwanza. Bwana Yesu ainuliwe. Na mnahitaji mnapotulia mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Amen. Yaani Mungu anasema ndio tuko katika mstari wa vita, hatujapigana bado, lakini anasema wokovu wa Bwana uko pamoja nasi. I think that's ironic, ni kweli, si kawaida. Yaani uko katika vita, adui yako hapo na uko hapa, bado adui hajakufa, adui hajatoroka, lakini anasema uko na wokovu. Huyu ndiye Mungu. Mungu amesema tukajenge hekalu, ndio hatuna maelfu mamilioni kwa akaunti, lakini Mungu ametupa ushindi. Bwana apewe sifa, kwa sababu yeye ni Mungu. Amen. Hategemei yale tunategemea. Amen. Hakutegemei wewe, anategemea uwezo wake, anategemea neno lake. Anasema natafuta neno langu nikalitimize, Isaia, nikalitimize. Kwa hivyo ana neno lake anatafuta akalitimize. Kwa hivyo utakapotambua lile neno, tumeanza kwa kusema tunahitaji kujua neno la Mungu kuhusu jambo. Amen. Kwa hivyo tutakuwa tunamkumbusha, kumbuka Mungu, ulisema nina ushindi, ulisema huyu Goliathi mpaka afe, ulisema huyu mpaka nishinde. Amen. Unaanza kukumbusha Mungu, ulisema uko pamoja na mimi. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Wokovu tunao tayari. Anasema enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope. Mungu anaanza kutambua kwa nini tunashindwa. Ni kwa sababu ya uoga. Mungu anaanza kushughulikia, usiogope, niko pamoja na wewe, nimekupa ushindi. Amen. Wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Kile unahitaji ni kutoka. Amen. Kile unahitaji ni kuamka na kuanza kuomba. Bwana apewe sifa. Kile unahitaji ni kuamka na kufanya jukumu unalohitaji. Bwana apewe sifa. Tuendelee. Mstari wa 22. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nataka ile andiko mahali aliwaita wanajeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nataka tuisome hii andiko kwa sababu ni muhimu. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. 22. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Bwana apewe sifa. Kizungu inasema, and when they began to sing and to praise the Lord, the Lord set ambushments against the children of Ammon. Bwana apewe sifa. Yaani Mungu amesema tulia. Yehoshafati mtumishi wa Mungu, Mungu amenena naye. Amemwambia raundi neno langu, sitaki urushe bunduki yote. Amen. Sitaki ufanye chochote, wewe tulia. Tulia. Naye chenye nahitaji ufanye, fanya wimbo. Sifa tu. Bwana apewe sifa. Unajua Mungu wetu anajua kuna saa umefinyilika, kutoa sauti inakuwa ngumu ya kuomba. Amen. Saa ingine hata unakosa kukumbuka neno la Mungu, lakini unaweza imba wimbo wa sifa mbele za Mungu. Unaweza kumbuka kidogo kile ametenda ndani ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika sifa na ibada tuko na ushindi. Amen. Yehoshafati hapo alipopigana vita, chenye alifanya peke yake ni kuimba. Amen. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Utaimba kwa sababu umeacha kufadhaika. Amen. Kwa sababu unajua Mungu wako. Amen. Kwa hivyo tunapoenda katika vita, jambo tunalogundua ni kwamba tunahitaji tuwe tayari. Bwana apewe sifa. Tunahitaji tuwe tayari.
Kwa sababu huyu Yesu ametuambia ni mwenye nguvu, na ametuambia mpaka tumteke nyara, mpaka tumfunge, ndio tuweze kuteka nyara vitu vyake, mpaka tumfunge. Kwa hivyo Yesu anatuambia mpaka tupigane vita. Kwa hivyo tumegundua tutahitaji kuomba, tunahitaji kujua neno la Mungu kuhusu hilo jambo, tunahitaji kuinuka katika sifa na ibada mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Ukisoma Joshua 6 kuanzia mstari wa 1 mpaka 11, wa kwanza mpaka 11, Mungu ameambia wana wa Israeli waende wakazunguka Yeriko. Bwana apewe sifa. Amewaambia nimewapa, lakini amewaambia endeni mkazunguke, mzunguke, mzunguke. Akamwambia wazunguke mara ngapi? Mara 6. Kila asubuhi. Siku ya leo tutasema ni wendawazimu. Si kweli? Bwana apewe sifa. Wacha tuone kama naweza kuwa mwendawazimu kidogo. Bwana apewe sifa. Mungu amesema asubuhi amka, zunguka hivi, zunguka hivi, maliza, enda nyumbani. Bwana apewe sifa. Mungu amesema amka, omba, amka, omba, omba, omba asubuhi saa 11 mpaka saa 12, enda nyumbani. Bwana apewe sifa. Unafanya hivyo mara 6. Amen. Na mara ya 7 utazunguka mara 7. Halafu ukimaliza we shall shout. Hajasema ufanye mambo mengine. Celebrate the victory of the Lord. Amen. Utaonekana kama mwenda wazimu kichaa kwa watu wa kawaida unaporauka hapa kuomba. Amen. Unapokuja kusikiza neno la Mungu, unapojitolea katika kwenda ushirika, utaonekana kama una shughuli ya kufanya. Amen. Lakini kuna ushindi ulio mbele yako. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna maagizo Mungu anatupa. Hayo ni maagizo. You cannot just win the battle kikawaida. Kuna maagizo Mungu anakuambia utafanya hivi na hivi na hivi. Na utajua maagizo ya Mungu kwa kumsikiza. Mpaka uwe katika uwepo wake. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo tunasema kuna maagizo tunapewa na Mungu ili tuweze kushinda. There are some instructions. We must abide by the instructions. Suppose wangeamua wazunguke siku moja mara 7. Amen. Hebu ulize jirani yako, wangeamua wazunguke siku, si wanamalizana hiyo kesi mara moja? Bwana apewe sifa. Saa nyingine tunaamua hii tuombe mara moja tumalize hii maneno. Lakini Mungu anasema sio hivyo. Urauke hapa asubuhi, kila siku saa 10 umeamka. Uko hapo unalitia jina la Mungu. Amen. Umejinyima usingizi, umejinyima ile mazuri yote, umejinyima kama hiyo wiki ya kufunga. Kama ulikuwa umeahidiwa kula kuku, hiyo siku hakuna kuku. Bwana apewe sifa. Na kama alikuwa kwa friji anaanza kuoza. Sasa unakuwa tempted kukula mchana. Ambia jirani yako nitaomba. Ambia jirani yako nitaomba. Amen. Tumeambiwa tuombe. Kwa hivyo kuna maagizo. Jambo la pili, ningependa tusome Joshua 7 mstari wa 19. Joshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, akaungame kwake. Uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Bwana apewe sifa. Sasa ni kama sisi tuko katika vita, tuko katika mstari wa vita, tumeanza vita, tunapigana. Mungu ametuambia niko pamoja nanyi, hii vita ni yangu jameni, mimi nawapigania. Bwana apewe sifa. Lakini hata kama Mungu amesema vile, ni neno la Mungu limesema niko pamoja na nyinyi, ninawashindania. Lakini unapata mmoja ameanguka, mmoja ameanguka. Amen. Ameambia vijana, niko upande wenu, ninawapigania jameni, nyinyi ni zaidi ya washindi. Vijana wana nguvu. Unasikia pasta anapata ripoti mbaya, mmoja ameanguka. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio kilikuwa kinaendelea kabla tufike kwa Akani hapa. Amen. Sasa Joshua akashindwa, imekuwaje? Wewe Mungu ulisema uko pamoja nasi, lakini inakuwaje twashindwa? Kwani ni wewe Mungu washindwa? Mbona vita upigane? Ulisema tusipigane, mbona twashindwa? Joshua akaenda akaanza kuongea na wana wa Israeli, akagundua kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Akani, alichukua vitu Hakufanya kulingana na neno la Mungu, akaficha. Bwana apewe sifa. Alichukua vitu akaficha. Ako pamoja, tuko pamoja, lakini tunazunguka, lakini tunafanya pamoja, lakini ameficha. Bwana apewe sifa. Kuna vya sirini. Amen. Kuna vya viko kwa siri, Akani ameficha. Kumbe vile alivyoficha vinaangamiza nyumba ya Israeli, vinaangamiza wana wa Israeli, vinaangamiza wanajeshi. Amen. Kilicho tulichokificha kinaangamiza vijana, kinaangamiza wazee, kinaangamiza kanisa, kinaangamiza waimbaji, kinaangamiza mashemaji, kinaangamiza. Bwana apewe sifa. Amen. Hapo apewe sifa kwa sababu kinaangamiza hicho. Amen. Kwa sababu kuna jambo tumeficha, tunaangalia ni jambo gani litazuia tupate ushindi. Ndio Mungu ametuahidi, neno lake limesema, lakini mbona tupate ushindi? Mbona ushindi wetu unakawia? Na hata unapokawia mbona tuangamia? Kuna Akani ameficha vitu, na alichokificha kinaletea uangamizi wana wa Israeli, kinaangamiza kanisa, kinaangamiza familia yake, ilimalizia kumaliza jamii yake na mifugo yake. Chochote kilicho naye vyote vikaangamia. Bwana apewe sifa. Ambia jirani yako, mimi si Akani. Bwana apewe sifa. Bwana tuseme, sema mimi si Akani. Nakataa roho ya Akani. Jamani, mbona hatutaki kusema nakataa roho ya Akani? Ama tuamini? Bwana apewe sifa. Ambia jirani yako, mimi si Akani. Katika jina la Yesu. Hakuna chochote nimeficha kinazuia kazi ya Mungu. Amen. Na kama kunacho, tukitoka hapo naambia Mungu, nipe ushindi. Amen. Kwa sababu tuliambiwa kuna kitu na mpaka tumalizane naye. Kuna mwenye nguvu na mpaka tumalizane na huyu mwenye nguvu. Lakini tutamalizana naye vipi kama bado kuna vitu tumeficha? Tunahitaji tulivyovificha tuviachilie. Amen. Kwa sababu Akani angejigundua mapema, aachilie, wana wa Israeli wangeangamia, jamii yake ingeangamia. Amen. Samueli wa pili mstari wa 11. Amen. Twende mstari wa, acha nifungue yangu. Sababu ya muda niwe rahisi kwako. Mstari wa 7, wacha tuanzie mstari wa 7. Mstari wa 7. Uria alipomwendea Daudi, Daudi alimuuliza habari za Yoabu na habari za watu, habari za vita. Amen. Nakumbuka Nehemia anapata ripoti, eh? Lakini huyu Daudi anapata ripoti. Daudi akamwambia Uria, haya, shuka nyumbani kwako ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya mfalme na tuni ya vyakula ikamfuata iliyotoka kwa mfalme. Iliyotoka kwa mfalme. Bwana apewe sifa. Daudi ukisoma andiko kabla tufike pale, utakuta watu ambao walikuwa, unajua nilijiuliza nikisoma hilo andiko, kwa sababu State House, amen, mfalme ameketi mahali juu anatazama, na nafikiri si mara yake ya kwanza, lakini siku kwa sababu ako mahali pasipo sawa, wakati usio sawa, ameona mwanamke anaoga kwa mto, ako uchi, na akamtamani, akasema nako mrembo, na akafanya zaidi, akaita watu wamwangalie, yamuulize. Ukisoma andiko nasema ndio waweze kumuelezea ni wanani. Bwana Yesu ainuliwe. Au ndio muelezee ni wanani, na akasema aletwe kwake. Sasa akamchukua mke wa mwenyewe akalala naye. Yule mke wa wenyewe akapata mimba, akagundua sasa iko tabu. Ametenda dhambi ya kwanza, akagundua hii haiendi vizuri. Sasa anatafuta bwanake, hapo ndio tunaanza kusoma. Anamuita atoke vitani. Distraction, vitu za kukuzuia usije ukaendelea na kazi ya Mungu. Bwana Yesu ainuliwe.
Hatuvihitaji. Mahali hapa tunapata Uria wanakuwa na mazungumzo na Daudi. Daudi amemwambia, wewe umeleta habari njema, sawa. Sasa fanya hivi, nenda nyumbani. Amen. Tuendelee mstari wa 9. Lakini Uria akalala mlango pa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wote wa bwana wake, wala hakushuka nyumbani kwake. 10. Watu walipomwona Daudi walipomwambia Daudi ya kwamba Uria hakushuka nyumbani kwake, Daudi akamwambia Uria, je, hukutoka safarini? Bwana apewe sifa. Today is a Men's Day. Ama inaitwaje? Father's Day. Bwana apewe sifa Fathers. Amen. Father's Day. Bwana Yesu ainuliwe, tupigie Fathers makofi wa baba katika nyumba ya Bwana. Daudi anamuuliza, wewe mbona unafanya vitu si za kawaida? Umesahau umetoka safari. Miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2 umekuwa vitani. Nenda ukaone jamii, kumbe ni mtego. Na kando ya hiyo mtego pia anampa chakula, chakula kizuri cha ufalme. Sio kile kizuri unapewa kikubali. Bwana apewe sifa. Je, jirani yako usikubali kile kizuri. Vizuri vingine vya kukutia mtegoni. Amen. Akakataa na akakatalia pale. Akakasema mimi siendi nyumbani. Ndio ni vyema. Ni vyema nikaone mke wangu na watoto, lakini siendi kwa sababu nimeiko vitani. Nafaa kuwa katika vita. Bwana Yesu ainuliwe. Nafaa kuwa katika vita. Tunapata Daudi anatenda dhambi moja, amechukua mke wa mwenyewe, ya pili anataka kuficha ile dhambi. Anapeleka yule Uria akaenda akauliwe. One sin after the other. Bwana apewe sifa. Uzinifu unazaa mimba. Ikizaa mimba kwa sababu haikutarajiwa unataka kutoa. Kifo one after the other. Si kweli? Yaani dhambi moja baada ya nyingine. Lakini tunasema usikubali distraction. Daudi was distracting Uria. Alikuwa anamtoa katika mpangilio wa Mungu. Usikubaliane na vitu ambazo zinakuondoa katika ile kazi ulio Mungu aliyokuita. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hivyo tunasema nini? Tunasema ni kwamba tunahitaji kuomba. Amen. Kwa nini tuombe? Tumegundua kuna mwenye nguvu tunapambana naye. Na mpaka tuteke nyara vitu alivyo navyo kwa sababu ni vyetu. Bwana Yesu ainuliwe. Tunahitaji kuomba. Na tuombe kama Elia bila kuchoka, bila kukoma, kila siku, kila saa. Amen. Tuite jina la Mungu. Ya pili, tumesema tunahitaji kujua neno la Mungu. Kuna neno la Mungu kuhusu jambo ambalo unahitaji kukumbana nalo. It's a word of the Lord. Bwana Yesu ainuliwe. Na vita ingine, silaha ingine tunatumia nzuri ni ya sifa na ibada. Wakati adui anangoja ukaombe, unamsifu Bwana. Wakati adui anangoja neno la Mungu, anakuta unamshukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Mungu amekupa. Na tukasema mpaka tujipange, mpaka tuwe tayari, mpaka tujitayarishe. Gideon akaambiwa wewe ni shujaa wa vita, lakini chagua wanaume. Akaanza kuwachuja, akaanza kuwachagua mpaka kabaki na wale kidogo walio tayari. Amen. Hata Joshua aliambiwa hivyo hivyo na Mungu ya kwamba angalia waliooa juzi, wanaotaka kuoa, wanaolia, wanaoishi, achana nao. Take time and read your scripture chapter 6. Utaona kuna watu Mungu aliambia Joshua usiende na wao kwa sababu wako vitani, wanakumbuka akona katoto kadogo anahitaji pampers. Si ni kweli? Anaanza kukumbuka vitu vidogo vidogo. Pastor amesema njoo tuombe. Bado wewe umeshikilia vitu vidogo vidogo huko, bali tumeitwa kwa mwito mkuu. Amen. Tusikubali kuwa distracted kwa ule mwito tumeitwa, tusikubali discouragement. Hata kama tumeomba saa hii hatujaona jibu, tuendelee kuomba, tuendelee kuliitia jina la Bwana, na kwa sababu Mungu amesema kwa upande wetu atatupigania. Bwana Yesu apewe sifa. Tupige Bwana Yesu makofi kwa sababu yuko pamoja nasi. Amen. Ambia jirani yako, mimi ni Uria, si Akani, kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka tuwe na ushindi, mpaka tuchukue nafasi yetu, na Mungu amesema atakuwa pamoja na sisi. Amen.
Ako pamoja na sisi, na kando kuwa pamoja na sisi, anatupigania vita. Vita ni vyake, tumwachie jameni. Amen. Tuweze kusimama, tuweze kusimama.